Lakini Benja, unajua mimi nakupenda.
Unanipenda? Wewe funga mdomo wako wewe. Unanipenda mimi wewe?
Ndio.
Tafuta watu wengine wa kuwapenda huko, sio mimi.
Kwani una tatizo gani?
Mimi wangu Nyamiti, sio wewe.
He, yule?
Yule yule unayemsema hey, yule yule.
Haya.
Nilishakwambia marufuku kufuatia maisha ya watu. Umesikia? Sio nilishakwambia marufuku kufuatia maisha ya watu. Nitakwambia na nitazidi kukwambia.
Basi Aisha.
Kuna pingamizi. Na ujio wangu niliokuja kutaka kueleza. Kuna pingamizi ya watu hao? Neema na Benja. Sasa chagua mawili kati ya watu hao wawili, unataka umuoe nani?
Bibi, mimi nitamuua Neema kwa mikono yangu miwili.
Mimi nitamuua Neema kwa mikono yangu miwili. Nimekwambia wapo wawili. Benja naye anahusika. Au sasa nikupe siku moja na nusu yake. Benja au ametoka duniani hapa. Umenielewa? Umenielewa?
Nimekuelewa bibi, sawa. Nitafanya hivyo.
Punda. Nimekuja ndugu yangu. Naomba yani sijui nisemeje, sijui unishauri, sijui unipe msaada. Kiukweli kwa hali iliyofikia nyumbani kwetu naona imeshakuwa ngumu. Yaani kiukweli sina raha, sina amani. Naishi kama nipo kwenye tundu la ndege. Nyumba ya kwetu mwenyewe lakini naiona kama kituo cha polisi. Shida kubwa ni huyu mdogo wangu Nyamiti. Nyamiti amekuwa akinionyesha vitu vya ajabu sana, yani vimbwanga kila siku ya Mungu. Leo mara unashangaa anaweweseka, anaongea peke yake usiku, mara amtaje bibi. Ukiangalia bibi mwenyewe ishafariki. Mbaya zaidi juzi natoka nje usiku nimkuta amekaa amevaa miguo ya ajabu. Nikimuuliza yani ananijia juu, anatamani hata anipe na makofi.
Sasa wewe unamuogopa mdogo wako?
Kiukweli namuogopa, sikufichi Mapunda. Namuogopa mdogo wangu.
Unajua kwa hali ya kawaida mimi nilitegemea kwamba wewe ndio ungeweza kumuongoza mdogo wako akaenda katika mienendo ambayo inafaa katika jamii. Lakini sasa kama wewe unamuogopa, unafikiri nani ambaye anaweza akamfuata na kuweza kumnyoosha katika njia ambayo iko sahihi?
Hata kama ungekuwa ni wewe Mapunda ungeshindwa. Yaani kwa mfano ndo uchukue nafasi yangu mimi uende ukakae pale nyumbani kwetu, hata siku mbili huwezi kumaliza, utaniambia kwamba nimeshindwa. Yaani nimefikia stage natamani niondoke pale nyumbani sasa hivi. Naomba tu unipe ushauri labda nifanyaje.
Sikiliza Ana, nikwambie. Mimi familia yenu naijua vizuri sana. Naijua nje na ndani. Naijua kabla ya bibi yenu kuweza kufariki, mimi naijua familia yenu. Kwa hali jinsi ilivyo kwa sasa hivi, cha kukushauri mimi ninachokiona, kaa tu mbali na Nyamiti. Kaa naye tu mbali.
Sasa unavyoniambia nikae mbali na Nyamiti, ina maana niondoke pale nyumbani?
Mimi sijasema wewe uhame au ukimbie nyumba, hapana. Mimi nilichokimaanisha ni kwamba ukae naye tu mbali. Wewe ndio utajua sasa kama kukimbia au ukae naye mbali kwa aina gani, wewe mwenyewe ndio utajua. Lakini mimi sina tena njia ya kuweza kukusaidia kwa sababu mtoto anaonekana sasa hivi kashakuwa tishio sasa. Maana wewe ni mtu wa pili, watu kibao wanalalamikia kuhusiana na wewe Nyamiti wenu. Nafikiri mimi nitakusaidia nini tena?
Wewe Nyamiti. Sasa sikia, mimi nataka kuongea na wewe leo. Sawa mdogo wangu? Kwani siku hizi wewe umekuwaje? Jana usiku unajua nimekuona umevaa manguo ya ajabu. Na lemba jeusi, gauni jeusi, si mgauni mweusi, mlemba mweusi umekaa katikati ya uwanja na lile chungu. Ulikuwa unafanya nini pale? Yaani design kama umekuwa mchawi vile. Kwani siku hizi wewe ni mchawi mdogo wangu? Eh? Naongea na wewe.
Unakimbia nini?
Mimi mimi
Usijichekeshe, unakimbia nini?
mbona mimi sikukimbia? Nikukimbia mdogo wangu? Hamna.
Unanitania eh?
Mimi naingia tu ndani. Naingia ndani.
Nenda kwa Benja sasa hivi, kalala pale nyumbani kwake, wende ukamuue.
Benja.
Nini?
Kuna tatizo?
Tatizo limetoka wapi?
Ndio. Si Nyamiti atakuua.
Unasemaje?
Nyamiti kwenda kuua.
Wewe umechanganyikiwa wewe.
Nimemkuta hapa Benja ananiambia mimi nimechanganyikiwa.
Yuko wapi Nyamiti hapa? Kuna Nyamiti hapa?
Ameshaondoka.
Alafu wewe nishakwambia acha kunifuatilia wewe. Umesikia? Nakupiga wewe. Wewe Neema, sitaki kunifuatilia wewe. Hivi unanifuatilia nini wewe hapa wewe? Unanitakia nini wewe?
Sasa nakufuatilia nini wakati nakwambia ukweli?
Hebu toka hapa. Toka. Nakwambia toka hapa. Wewe vipi?